Maelekezo yangu kwa wakuu wa mikoa, maelekezo yangu kwa wakuu wa wilaya, ninawataka muwe walezi wa maafisa usafirishaji, muwe walezi wa waendesha bodaboda kote nchini na waendesha bajaji kote nchini. Nimalizie kwa kutoa wito na niwasisitize madereva wote wa bodaboda na madereva wote wa bajaji kuhakikisha mnajiunga na kujisajili katika kanzidata ambayo mkuu wa wilaya amekwisha izungumza hapa. Viongozi wa mikoa na wilaya, hakikisheni madereva wote wanavaa sare na muingize katika mfumo wa usajili wa kidijitali kama ambavyo mkuu wa wilaya amekwisha lisema hili. Na hili nalisisitiza mara kwa mara, ninawaelekeza halmashauri zote nchini kutoa kipaumbele kwa maafisa usafirishaji waendesha bodaboda kote nchini katika ile eneo la mikopo ya 10%. Lakini naelekeza pia mikoa na wilaya kupitia kamati zenu za ulinzi na usalama kuendelea kutoa elimu na kushirikiana na taasisi za MOI kwa hapa jiji la Dar es Salaam. Afisa wetu wa usalama barabarani amezungumza mengi hapa. Ninawataka muendelee kutii sheria zote za barabarani zitakazosaidia kupunguza ajali zinazotokea mara kwa mara. Ninawataka maafisa bodaboda wote kuendelea kujisajili katika maeneo yetu jiji la Dar es Salaam na kote nchini. Endelezeni kupunguza upotevu mkubwa wa mapato mbalimbali ya serikali.
Mabadiliko hayaji kwa siku moja, ndugu zangu. Mabadiliko huja kwa muda mfupi. Leo wewe bodaboda ukienda hospitali daktari amegoma, si utakufa? Lakini wewe leo unalipa kodi. Kodi ni msingi wa maendeleo ya kila jambo. La jambo lolote tulilonalo tunalotaka lifikie mwisho ni utaratibu wa taratibu, tunafikia mwisho, alafu mwisho tunaijenga nchi yetu iliyo njema.
Kuwatambua na kuwarasimisha hawa waendesha bodaboda na bajaji inaleta manufaa makubwa kwetu. La kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, umuhimu wa kuwarasimisha ni kuleta utu wao. Kama walivyosema hapo zamani, dereva wa bajaji, dereva wa bodaboda alikuwa hatambuliki na hana utu hapa katikati ya jiji la Dar es Salaam. Leo hii Mheshimiwa Rais kwa kwenda kuwasajili, kuwatambua, inaenda kuwaletea utu. Naomba mjipigie wenyewe makofi. Kwa kitendo cha kwenda kuvaa mavazi rasmi, kwa kitendo cha kwenda kuwa na helmet, kwa kitendo cha kwenda kuwajali, Mheshimiwa mgeni rasmi, jiji la Dar es Salaam chini ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Albert John Chalamila litakwenda kupendeza. Kwa namna hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshakubaliana na kamanda RPC, baada ya heshima hii ambayo umetupatia unakwenda kuzindua, tutahakikisha tunakwenda kwenye barabara zote kuhakikisha tunatoa elimu ya umuhimu wa kujisajili kidijitali, umuhimu wa kuwa na mavazi maalum ili watu hawa wote waweze kupata. Bajaji na bodaboda wanaokuja katika eneo hili la wilaya yetu ya Ilala wanakuja zaidi ya bajaji na bodaboda zaidi ya 150,000 mpaka 200,000 kwa siku, na sisi wilaya yetu ina wakazi wasiopungua 1,600,000 wanaoshinda mchana hapa mjini, wanaohangaika kutafuta maisha yao, riziki yao ni zaidi ya watu milioni 3. Hivyo wana Ilala tuna wajibu wa kuwahudumia. Sehemu mojawapo wanaosaidia kwenye huduma ni hawa wa bodaboda. Jipigieni makofi.
Ili tuzidi kufaidika na mambo mazuri ambayo shirikisho na Mheshimiwa Rais kwa mkoa na viongozi wengine wa nchi wanaotengeneza kwetu, tujikite kwenye kufuata sheria. Tukitii sheria wenyewe bila kushurutishwa, tutajenga taswira nzuri ya biashara yetu na tutawavutia wadau wetu wanaopenda kutumia pikipiki.